Baraka Mpenja kama kawaida, kama nakumbuka mchezo uliopita wakati klabu ya soka Yanga inacheza mchezo kabla ya kwanza kwa mwaka mpya, ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji. Mambo mengi yalikuwa sana na huu utamaduni wa kuvaa rangi rangi za manjano na nini pamoja na kijani umekuwa kama utamaduni wake mpya. Baraka Mpenja huyu komenteta ama pia mtangazaji wa michezo mbalimbali mubashara kupitia Azam TV. Leo kama kawaida ametuwekea picha yake, amejipiga picha hapa alafu amevaa kofia akiashiria mbili. Sijajua kwamba anashi au ni pozi au vipi. Unajua mara nyingi mapozi mengi ya watu huwa wanatumia kabisa ishara za mbili hivi namna hii kabisa, kama vile unanitazama vile, sawa. Hii inamaanisha nini? Kuna kitu ambacho jamaa amekionesha hapo, anasema kwamba picha inazungumza zaidi ya maneno 1000. Kwa ndugu zetu pia ambao ni wapiga picha kama mshikaji wetu pia Riseli, mambo haya atakuwa anayajua vizuri sana. Picha inazungumza zaidi ya maneno 1000. Baraka Mpenja ametuandikia haya na ameandika waraka huu hapa. Kama kawaida katika mchezo wa leo, Young Africans wanakuwa ugenini katika uwanja wa Mkwakwani. Msimu uliopita walipoteza alama hapa na ngoma ikawa ngumu, na chanzo cha kufukuzwa kwa aliyekuwa kocha mkuu wakati huo, sasa hivi ni kocha msaidizi Cedric Kaze, ni baada ya kupigwa katika huu mchezo goli 1-0 kama unakumbuka vizuri. Lakini kumbukumbu itakuwaje? Inajirudia, lakini Baraka Mpenja leo ana kazi kubwa ya kutangaza huu mchezo. Ameandika yafuatayo, yani hizi mbili emoji za mbili mbili, afu akacheka sana. Leo uwanja wa Mkwakwani Tanga nimechungulia, nimeona nitatangaza magoli mawili. Naendelea kutazama zaidi kujua ni Coastal Union au Yanga atapata hizo mbili. Akacheka sana. Baraka Mpenja aka Sauti ya Radi tayari yuko Tanga kwa ajili ya kazi hiyo tu, na sasa hivi pia atakuwa na seti hapo mambo mitambo na vitu kama hivyo. Watu wangu wa Tanga, leo tukutane Mkwakwani insha Allah. Kamaliza hivyo bwana Baraka Mpenja, na yuko tayari kabisa kuletea kipute hicho mubashara kabisa kupitia chaneli ambayo anaitumikia.